Kwa jina naitwa John Nchimbi, afisa habari na uhusiano wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Ili kuelewa mfumo ambao umezinduliwa, ni vyema jamii ielewe baraza tunasahishaje mitihani yetu kwa sasa hivi. Baraza jinsi tunavyosahisha mtihani ni kwamba kwa sasa muda wa usahishaji ukifika, tunaita wataini au wasahishaji kutoka sehemu mbalimbali nchi nzima. Mfano mtihani wa form 4 tunaweza tukawa na vituo kama 8. Mtihani wa hisabati au mathematics unaweza kuwa unasahihishwa Dar es Salaam, physics Kigoma, chemistry labda Morogoro na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hao wataini au wasahishaji wakiita kwenye kituo cha usahishaji wanakaa kwenye jopo. Unaona, pepa moja inaweza ikawa na maswali kama 7, 8, 10. Kwa hiyo kila msahishaji anapewa swali lake. Kama wewe Christine utapewa swali namba 1. Mimi John nitapewa swali namba 2. Benjamin atapewa swali namba 3. Kwa hiyo wewe Christine unaanza na swali lako, unasahisha swali la kwanza. Inakuja kwa John, John anasahisha swali namba 2. 3 hadi mwisho. Yaani unaitwa mnyororo au kwa Kiingereza tunasema conveyor belt system. Yaani pepa inazunguka. Anza na msahishaji wa kwanza, anasahisha, wa pili, anasahisha, wa tatu. Kila mtu ana swali lake ambalo anapaswa kulisahisha. Kwa hiyo pepa ikishasahihishwa, wakishamaliza, inaenda kwa mtu anaitwa cheka. Cheka kazi yake sana sana ni kuhakiki usawa wa kile kilichosahihishwa. Unaona, akiona kimekaa sawa, mchakato unaendelea kwa mtu ambaye anaingiza alama au data kwenye kompyuta, tunaitwa ma data entrers, wao wanaingiza alama kwenye kompyuta. Ukitokea hapo kuna hatua nyingine ambazo zinazofuata. Kwa hiyo kwa kifupi, usahishaji wa mtihani wa kitaifa ni kwamba unazingatia vitu mbalimbali, inakuwa kama jopo la watu wamekaa. Kwa hiyo pepa ikishakamilika, Christine umesahisha swali lako, mimi nimesahisha, Benjamin amesahisha, kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo watu wa Mbarali watakusanya scripts zao, kila kitu, alafu alama zitajumuisha kwa pamoja. Kwa hiyo huo ndio mfumo ambao tunaotumia, na nchi mbalimbali kutoka Afrika wamekuja kujifunza kwetu kwamba sisi tunasahishaje mitihani yetu, tofauti na kama shule unavyoona kwamba huyu mwalimu wa physics atasahisha mtihani wote wa physics. Sisi tunasema hapana, hiyo ina kasoro mbalimbali, inamchosha msahishaji, au anaweza akafika sehemu akachoka. Lakini mfumo ambao tunautumia kwamba John anasahisha swali lake, Christine anasahisha swali lake, kila mtu anasahisha swali lake. Kwa hiyo mwisho wa siku pepa moja inaweza ikasahihishwa na watu kama 10. Yaani huo ndio mfumo wa usahishaji ambao tunautumia. Kwa hiyo umechouliza kwamba NECTA tumezindua kwamba tunaenda kusahisha kwa kutumia kompyuta au tunaenda kusahisha kidigitali, Waingereza wanasema electronic marking. Ni kwamba kwa kifupi kwamba awali nimekuambia kwamba mfumo ambao tunautumia sasa hivi kwamba tunawaita watu kutoka sehemu mbalimbali wanakaa kituo cha usahishaji au vituo vya usahishaji. Kwa hiyo mtu anapewa script au karatasi, anachukua kalamu nyekundu, anaanza kusahisha. Lakini huu mfumo ambao tunaenda kwanza kuutumia ambao tunasema ni kidigitali, badala ya kukusanya watu, watu watakaa kwenye vituo vyao vya wanapofanyia kazi. Kwa hiyo mtu anapaswa kuwa tu na kompyuta, kuna passwords ambazo atapewa na baraza, unaona. Kwa hiyo muda wa kusahisha ukifika, mtu anafungua tu kompyuta yake, anaingiza jina lake, anaingiza password, ule mfumo unakuja. Kama mimi labda nipo St. Mary's nasahisha labda maarifa ya jamii, tapewa swali langu, swali namba 1 ndio swali ambalo nitalisahisha. Unaona? Kwa hiyo badala ya kuwa na karatasi ngumu, sawa? Badala ya kuwa na karatasi ngumu, mtu atakuwa anaona karatasi laini, yani itakuwa kwenye kompyuta au itakuwa kwenye laptop. Badala ya kutumia kalamu nyekundu ya kusahisha, mtu atakuwa anatumia mouse kusahisha, kuweka vema au amekosa. Yaani huo mfumo una kila kitu. Yaani ukifungua kompyuta, swali lako linakuja, marking scheme inakuja, inakuonyesha labda jibu A, labda mtu anapaswa kumpa alama 1 au 2. Kwenye kompyuta zimeandikwa kabisa kwamba kuna alama, labda mtu akikosa nampa 0, mtu akipatia kidogo nampa labda 1, au nampa 0.5, akipata vizuri nampa alama 2. Kwa hiyo kulingana na mwongozo wa usahishaji, watu wanasema marking scheme inasemaje. Kwa hiyo msahishaji anasahisha kulingana na marking scheme inasemaje. Kwa hiyo kila kitu kipo kwenye kompyuta au kwenye laptop au kwenye kishikwambi. Ndio.
Pengine wakati wa kusahihisha yale maswali yanayoyaona kwenye kompyuta, kwa mfano labda mtihani wa maarifa una maswali labda 20.
Ndio.
Yule anayesahihisha, mimi nataka kusahihisha swali moja, ninakuwa ninayaona maswali yote au kwa sababu yani inakuwaje?
Ndio. Yaani mfumo jinsi ulivyoundwa ni kwamba mtu anayesahisha swali namba 1 anaona tu swali lake namba 1 na majibu ya mtahiniwa. Akishamaliza kusahisha swali lake, labda amesahisha swali la John, akisha save swali likishaondoka, swali lile lile labda namba 2 au namba 1 alilokuwa anasahisha linakuja labda la Christine linakuja. Kwa hiyo huyu mtu anayesahisha ana uwezo wa kuona swali hili moja tu, kwa sababu kuna watu wengine wanasahisha swali labda namba 2, namba 3, namba 4 na kadhalika.
Je, mfumo huu utahusu ngazi zipi? Kuanzia chini kabisa chuo kikuu au utakuwaje?
Baraza la Mitihani NECTA tunahusika na upimaji au kutaini mtihani wa darasa la 4, au naweza kusema upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, mtihani wa kumaliza elimu ya msingi darasa la 7, kidato cha 4, mtihani wa kidato cha 4, mtihani wa kidato cha 6, walimu ngazi ya cheti na diploma. Kwa hiyo ukiangalia tunaweza tukasema kwamba usahishaji wa kidigitali umeanza muda. Ukiangalia mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2012 wanafunzi walianza kufanya mtihani kwa kutumia karatasi za OMR au zinaitwa Optical Mark Reader, kwamba walikuwa wanafanya ule mtihani kwa kujibu maswali ya kuchagua, multiple choices. Kwa hiyo kipindi kile mwaka 2012 wakati tunatumia OMR, mwanafunzi akishajaza tulikuwa tunatumia mashine inaitwa ina scan. Unaona? Kwa hiyo badala ya kusahisha kwa kutumia mkono, walikuwa wanaskani yale majibu, yanasahihishwa kwa kutumia kompyuta. Kwa hiyo tunaona kwamba tulianza tangu zamani kutumia mfumo, lakini hapo tulikuwa tunatumia kwa maswali ya kuchagua. Lakini kuanzia mwaka, kuna kipindi hapo mfumo wa mtihani ukabadilika wa elimu ya msingi. Kwa hiyo badala ya kuwa na multiple choices au maswali ya kuchagua peke yake, maswali 40 yakawa ya kuchagua, maswali mengine 5 yakawa ya kujaza. Watu wanasema short answers. Unaweza ukajibu kwa kuandika au kufanya calculations. Unaona? Kwa hiyo haya maswali 5 yalikuwa yanasahihishwa na walimu. Kama maswali 40 kompyuta au mashine au skana inasahisha. Lakini haya 5 ilikuwa inamlazimu msahishaji akae kutumia peni na kalamu. Unaona? Kwa hiyo mwaka jana, mwaka 2021, tukasema hapana. Kwa sababu haya maswali 40 yanasahihishwa kwa kutumia skana na haya maswali 5 tutafute jinsi gani kompyuta au yanaweza kasahihishwa kidigitali. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana, mwaka 2021, haya maswali 5 ya kumaliza elimu ya msingi yalisahihishwa kidigitali. Kwa hiyo mwaka jana, mwaka 2021, tumeanza na mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Kwa hiyo mwaka huu kuanzia mwezi wa 5 tarehe 9 mtihani wa walimu unafanyika au na kidato cha 6. Kwa hiyo tukaona kwamba baada ya kumaliza elimu ya msingi twende kwenye mtihani wa walimu, kwa sababu mtihani wa elimu ya msingi majibu ni mafupi mafupi, lakini mtihani wa kumaliza au mtihani wa walimu ni majibu ni marefu marefu, kwamba mtu anajieleza anafanya nini anafanya nini. Kwa hiyo tukasema mwaka huu Tunafanya mtihani wa walimu kwa kusahihisha kwa kutumia kidigitali. Lakini mwakani, mwaka 2023, tunatarajia mtihani wa kidato cha sita utasahihishwa kidigitali. Mwaka 2024 upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 na kidato cha pili utasahihishwa kidigitali. Na 2025 tunataraji kwamba mtihani wa kidato cha 4 utasahihishwa kidigitali. Kwa hiyo tumejiwekea lifespan kwamba ndani ya miaka 5 tunataka mitihani yote ambayo inaendeshwa na Baraza la Mitihani la Tanzania isahihishwe kidigitali.
Kwa hiyo unataka kuniambia mwezi wa 5 itakuwa ndo mara ya kwanza mitihani ya walimu kusahihishwa kidigitali.
Yes. Nasema mtihani wa walimu unafanyika mwezi wa 5, mitihani inaanza tarehe 9. Kwa hiyo akishamaliza kufanya mtihani, hiyo ndio itakuwa mara ya kwanza tunasahihisha mtihani wa walimu kidigitali. Ndio.
Sawa. Je, yani kwa mfano usahihishaji utakuwa ni katika kanda wale watahini wanaofanya utahini?
Hapana. Kama nilivyokuambia kwamba mtu atakuwa huu mfumo, mtu atakuwa sehemu aliko. Awali nilikuwa nikwambia kwamba usahihishaji wetu ni kwamba tunawaita hao watahini kwamba nyinyi njoeni Morogoro, labda somo la physics njoeni Morogoro, somo la chemistry njoeni labda Mbarali. Lakini kwa sasa hao watakuwa kwenye vituo vyao wanavyofanyia kazi. Unaona, mtu kama labda anatokea St. Mary, sisi tutawekea tu muda wa usahihishaji kwamba tunaanza saa 2 tunamaliza saa fulani. Kwa hiyo watabaki kwenye vituo vyao ambavyo wanafanyia kazi. Jambo la msingi, mtu anapaswa kuwa na laptop, kompyuta au kishikwambi kumrahisishia kufanya kazi. Ndio.
Pamoja na mfumo huu unaonekana unakuja kurahisisha kazi na muda, na nimeona kiasi cha pesa ambacho kinaokolewa kuhama kwenye mfumo ule kuja kwenye huu. Lakini mjadala uliopo huko mtaani ni kwamba je, yale maswali ya kujieleza. Tumepewa swali moja mimi na wewe, lakini namna ya kueleza kuna tofautiana. Mimi naweza nikatoa mifano, wewe ukajieleza mbali zaidi. Inakuwaje kwenye kugawa marks?
Ndio maana nilikwambia ili mtu aelewe usahihishaji kidigitali ni lazima aelewe usahihishaji ambao tunautumia kwa sasa hivi, ambao tunatumia wasahihishaji. Hamna tofauti. Jambo la msingi ambalo jamii inapaswa kulifahamu ni kwamba kabla usahihishaji haujaanza, usahihishaji wowote lazima watu wanakuwa na majadiliano kuhusiana na mwongozo wa usahihishaji au marking scheme. Unaona, watu wanakaa wanajadili marking scheme kwamba swali la kwanza litakuwa na alama 5. Je, kweli linakuwa na alama 5? Unaona, wanaanza kuvutana, kujadiliana hadi wafikie mwafaka. Kwa hiyo mtu akipewa swali la kujieleza kama ilivyokuwa awali kwamba anayesahihisha ni mtahini. Kinachotofautiana kati wa usahihishaji wa kidigitali na usahihishaji wa zamani ni kwamba msahihishaji wa kidigitali mtu anaweza kafanyia hiyo kazi sehemu yoyote alipo. Jambo la pili ni kwamba hawezi kuiona script, hawezi kuishika ile karatasi. Ile karatasi anaiona kwenye kompyuta, kwenye laptop au kwenye kishikwambi. Kwa hiyo swali likija la kujieleza kama ilivyokuwa mwanzoni kwamba huyu anayesahihisha au mtahini ataona swali, atalisoma, ataona majibu, ataelewa hayo majibu. Kwa hiyo hayo majibu atasahihisha kulingana na mwongozo unasemaje. Kama mwongozo unasema kwamba jinsi mwanafunzi amevyojibu au jinsi amevyoeleza kwamba huyu anapaswa kupata alama 1, anapaswa kupata alama 2, anapaswa kupata alama 3. Kwa hiyo atampa zile alama kulingana na mwongozo wa usahihishaji. Kwa hiyo hamna tofauti na usahihishaji unaofanyika sasa hivi. Tofauti ni kwamba badala ya kukusanyika sehemu, badala ya kukusanyika kwenye kituo, mtu anaweza kafanyia hiyo kazi sehemu popote alipo. Badala ya kutumia peni kwa ajili ya kusahihisha, huyu mtu atakuwa anatumia mouse. Kwa hiyo hamna tofauti. Yaani tunataka kuwatoa hofu wananchi au Tanzania kiujumla kwamba hamna tofauti yoyote. Alafu na uzuri wa usahihishaji ni kwamba Mtahini akishasaisha, sawa, akimaliza kusaisha, majibu yake yanaenda kwa mhakiki, mtu ambaye anaitwa cheka. Kwa hiyo cheka na mwenyewe ana uwezo wa kuona Christina amechokisaisha kiko sahihi. Unaona, kama hakiko sahihi, yule cheka atakurudishia ulichokifanya. Kama Christine hukubaliani na yule cheka amechokisema, amechokujibu, utarudisha majibu yako kama yalivyo. Yakisharudi yataenda kwa mkubwa wa cheka ambaye anaitwa group leader. Sawa? Hiyo group leader ndio ataona kwamba Christine amechokisaisha kulingana na miongozo kinasemaje. Kwa hata group leader ataanza kusaisha upya kulingana na miongozo inavyosema. Kwa hiyo group leader ndio atakuwa mtu wa mwisho kwa kusema kwamba umesaisha vizuri au umesaisha vibaya. Kwa hiyo watu napenda kuwatoa hofu kwamba huu usaishaji wa kidigitali hauna tofauti na usaishaji wa zamani. Tofauti ni kwamba badala ya kukusanyika eneo moja, watu watakuwa wanatumia laptop au kompyuta. Badala ya kutumia peni nyekundu kwa ajili ya kuwapa vema au kosa, mtu atakuwa anatumia mouse, lakini usaishaji ni ule ule.
Pengine huu mfumo una manufaa gani? Kwa maana ya kwamba itatumia muda mfupi kufanya kazi ya kusahihisha na matokeo kutoka mapema kama zamani, na imeokoa kiasi gani cha pesa
Kwa hesabu haraka haraka nimekuambia kwamba natoa tu mfano mtihani wa mwezi wa 11 mwaka jana, mwaka 2021. Mtihani wa mwezi wa 11 namaanisha mtihani wa kidato cha 4, mtihani wa kidato cha pili au upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili na upimaji wa kitaifa wa darasa la 4. Kusafirisha tu watu tulitumia kama watahini kama 28,000 kuwasafirisha nchi nzima.
nchi nzima?
Kuwasafirisha labda mtu anatoka Zanzibar nampeleka Katavi, mtu anatoka Mbeya wanampeleka Ruvuma. Kuwasafirisha watu kwenye maeneo yao ya kufanyia kazi tulitumia takriban kama bilioni 8. Unaona? Kwa hiyo kwa kifupi, mfano huu mtihani ambao unafanyika kwa mara ya kwanza, ambao unaenda kusahisha kidigitali kwa mara ya kwanza, mtihani wa walimu kwa mwaka huu tunaweza tukaokoa takriban kama bilioni 550. Milioni 550. Sio bilioni, milioni 550, pesa ambayo inaweza ikaokolewa. Lakini ukiona kwamba watu walipoanza elimu bure kuna ongezeko la watahiniwa. Watahiniwa wanaongezeka kila kukicha. Kwa hiyo wanafunzi wanakuwa wengi sana, kwa ili kurahisisha kazi, na unavyoona sera ya awamu ya 6 kwamba watu watumie TEHAMA kurahisisha kazi, kufanya kazi kwa ufanisi na kuokoa pesa na serikali. Kwa huu mfumo ambao tunautumia au ambao tunaenda kwanza kuutumia, unafanya hivyo vitu vyote, unaongeza ufanisi, unaongeza tija na unaokoa pesa. Unaweza ukazungumzia ufanisi ni kwa aina gani? Mfano mdogo nilikuwa nakwambia kwamba mtu akisaisha swali, Christine amesaisha swali, ili swali lazima liende kwa cheka. Cheka hakiki jinsi ulivyo saisha. Kwa mfumo wa zamani watu walikuwa wanakusanyika eneo moja. Sawa? Cheka utamkuta labda yupo kwenye chumba kingine au wasaishaji wapo kwenye chumba kingine. Lakini hawa watu wanafahamiana kwa sababu wanafanya kazi sehemu moja. Lakini kwa kutumia mfumo wa kidigitali, msaishaji atakuwa Songea, cheka labda yuko Mbeya. Kwa hiyo hawa watu hawafahamiani. Kwa hiyo tatizo lote likitokea, cheka ana uwezo wa kumrudishia haraka. Alafu jambo lingine kwamba zamani watu wanasaisha, mtu wa kwanza anasaisha swali la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Sasa kama mtu wa kwanza alifanya kosa, hadi kumfikia cheka inachukua muda. Unaona? Kwa sababu lazima karatasi yote wasaishe wote wamalize ndio ende kwa cheka. Cheka ndio aanze kucheki. Lakini kwa kutumia huu mfumo wa sasa hivi ni kwamba Msahihishaji akikosea tu au akisahihisha ndivyo sivyo, akipeleka, unaona, akipeleka cheka ana uwezo wa kuona papo kwa papo na kumrudishia majibu kwamba unachokifanya sio sahihi. Kwa hiyo hapo tunaona jinsi inavyoongeza ufanisi. Kwa hiyo napenda kuwahakikishia Watanzania kwamba kila kitu tunachokifanya, kila kitu baraza wanachokifanya, jambo la kwanza ni kuona maslahi ya mtahiniwa, sababu haya ni maisha ya Watanzania. Kwa hiyo chochote tunachokifanya, kipaumbele ni mtahiniwa, kuhakikisha kwamba mtahiniwa haki yake inapatikana. Kwa hiyo huu mfumo tunaofanya ili kwa Tanzania nzima kunufaika na tunachokifanya.
Nimejaribu kuwaza kuna changamoto za kidigitali. Je, nani baada ya kusahihisha kumbukumbu zinatunzwa mtandaoni. Je, haliwezi kutokea suala la yale majibu yakapotea au yakaingiliwa kinyume na kisheria, yani majibu yakapotea alafu ikaonekana ile kazi imefanyika bure, au mmejipanga vipi kulinda mfumo wa usahihishaji?
Asante. Bahati nzuri kwamba mifumo yote ya baraza imeundwa na watu wa baraza, watu wa IT wa baraza. Tuna mifumo mingi sana. Tuna mfumo wa kusajili watahiniwa kidigitali, kwamba sasa hivi una uwezo wa kujua wanaosoma shule ya msingi wako wangapi. Huo mfumo unaitwa PREM kwa ajili ya shule ya msingi, kwa sekondari unaitwa PREMS. Huo mfumo umeundwa. Wakati mwingine huo mfumo unaweza ukaingiliwa, lakini kwa sababu umetengenezwa na baraza, umetengenezwa na wataalamu wa baraza, ni rahisi kurecover. Unaona, ni rahisi kwa sababu mfumo tumeutengeneza sisi. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuweka vidhibiti kwa sababu mfumo ni wa kwetu, tofauti na sehemu nyingine kwamba mfumo umetengenezwa, labda umetengenezwa South Africa, umetengenezwa Uingereza. Kwa chochote kikitokea, watu watasubiri majibu kutoka Uingereza, kutoka South Africa. Lakini kwa sababu wataalamu wetu ndio wameutengeneza, wataalamu wetu ndio wanajua jinsi gani ya kudhibiti. Kwa chochote kikitokea, kwa sababu wataalamu wetu wapo, inakuwa rahisi kurekebisha. Ukishaingia kwenye TEHAMA, hivyo vitu vipo, lakini jinsi gani umevyojizatiti kukabiliana na hivyo vitu ndio jambo la msingi. Tunashukuru hii mifumo imetengenezwa na watu wetu, kwa hiyo tuko tayari kukabili chochote kitakachotokea.
Nina imani idadi ya watahini si wote wenye kompyuta. Je, kuna bajeti imeandaliwa kwa kuweza kupata vifaa vya kufanya usahihishaji?
Bajeti ipo, lakini kama nilivyokuambia kwamba huu mtihani unasahihishwa vituoni, kwenye shule. Shule nyingi au shule zote zina laptop, zina kompyuta. Sehemu ambapo wamepungukiwa, baraza tuna laptop za kutosha, tunapeleka. Lakini vituo vyote, ili kitu kiwe kituo, lazima hizi sehemu zina kompyuta zina, lakini na sisi kama baraza tuna laptop zetu za kutosha. Kabla ya kufanya hayo maamuzi, tulifanya utafiti. Hichi tunachokifanya, je, tuna vifaa vya kutosha? Ikagundulika kwamba tuna vifaa vya kutosha vya kutuwezesha ili zoezi kufanyika kwa ukamilifu.
Sawa. Pengine kwa kumalizia, niliyokuuliza pengine ni ya kwangu mimi, una ya kwako binafsi?
Kwa kumalizia ni kwamba tunapenda jamii au Watanzania watoe hofu. Watoe hofu kwamba huu mfumo hauna tofauti na mfumo ambao tunaotumia kwa sasa hivi. Tofauti kubwa ni kwamba sasa hivi badala ya kukusanyika, mtu atafanyia kazi popote alipo. Badala ya kuona ile karatasi ya mtahiniwa, mtu atakuwa anaiona swali kwenye kompyuta au kwenye laptop. Badala ya kutumia peni, mtu atakuwa anatumia mouse. Kwa hiyo tunaomba jamii iwe na imani, jamii ituamini kwamba tunachokifanya tunakifanya kwa lengo zuri.